Takriban mambo mengi, kuwafundisha mambo ya mapenzi ndani na waume zao, mchuma kwenda mbele. Mtizame, alafu mnasema kuna matatizo ya kizazi. Hapana matatizo ya kizazi hapa. Wapo wanawake wasozaa, wako wanaume wasozaa, lakini kidogo sana. Tunasema hivyo hivyo, wanaozaa wengi kabisa. Lakini wengine wana matatizo ya kizazi kwa sababu hata kule kwao majumbani kwao hawafanyiwi mapenzi. Wakati mwingine mke akuchokoze na wewe mchokoze eti. Na kumchokoza yule sikumwita wewe binani, wewe binani, umezaliwa na nani? Najua kumchokoza, unamchokoza vizuri. Ukimchokoza anachokozeka na yeye kakuchokoza. Kakuchokoza vipi? Kajipamba kila kitu na nini na nini. Halafu anatembea. Kuna miendo maalumu ile unakwenda nje mafisadi, ndio unamwambia mkeo, sasa ninakufundisha. Maana mke kwa wakati mwingine ukubali kumfundisha. Sasa kama huyu ajui akaenda umo kwenye madarasa kwenye jumuiya ya maendeleo ya Waislamu. Katika maendeleo na mambo ya mapenzi, maendeleo tutakuwa tushaendelea. Sio tukatizame mapenzi kwa Wahindi. Hatuna haja ya filamu za Kihindi sie. Leo unamkuta mwanamke eti anatazama michezo ya Kihindi, jana dume zima limekaa anatazama michezo ya Kihindi na wanawe. Wewe kwa kutazama mchezo wa Kihindi wewe? Fundishwa mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama utatizama mchezo wa Kihindi. Wewe anatizama blues, sijui anatizama nini, sijui anatizama reggae, wewe mwenyewe usharegea. Fanya mambo ya kijinga tu hapa. Lazima tuingie katika nyanja zote. Wafanya mchezo maswahaba kutaka kuuliza mapenzi ya Mtume alikuweko ndani ya nyumba yalikuwaje? Ndio maendeleo yale walidai. Ziko harakati mbalimbali, jihadi, wanamuuliza Mtume, wanamuuliza haya, wanamuuliza, lakini do kumbe na swala la mapenzi wakaona do hapa tutaumia tukilikosa. E bwana we, vipi nakuwaje hali hii? Kwa Mtume hawakulipata kwa kuwa walikuwa wanaheshimiana. Wamefika mpaka kwa Bibi Aisha. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Bibi Aisha, tukuulize hizi habari za ndani za huyu bwana Mtume inakuwaje? Anapiga vipi mbizi, vipi anaibuka? Wanataka kujua. Khuluquhu ka khulqu alquran. Anasema tabia ya Mtume kama ilivyokuwa Qur'an. Kaitizameni huko, mambo mengine imebidi afunge funge tu. Kwa nini? Kwa sababu pale patakuwa pana siri ya kitanda ya bwana Mtume. Si matusi mtu kufundishwa mambo hayo, lakini patakuwa pana siri ya kitanda ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo haitolewi, na yako wewe usiitoe na mwingine asitoe, lakini ndani watu wafundishwe vipi waendee wake zao. Ndio mijitu inachagua popote hiyo. Umesikia balaa. Naomba Mwenyezi Mungu atunusuru, atuwezeshe. Tutakuwa tayari kuingia ndani ya jumuiya.